Habari ya Nduthi Muko sawa kabisa?
Nzuri sana bwana chairman. Tuko salama.
Mimi nimeshukuru sana venye at least leo mume keep time. Unajua tunaitanaga hizi mkutano muna take time, hamutaki kufika haraka.
Ni kazi, ni kazi.
Ni kazi bwana.
Wote.
Leo tumejaribu.
At least leo mumejaribu. Sasa Lasa atachelewa kidogo. Alikuwa ametuma apology but anakuja. Anakuja sawa sawa. So nataka tuaje direct, tukimbia kimbia na tupata tukiendelea. Sasa nataka tuingie direct kwa secretary, utupitishie minutes za last time. Whatever we discussed leo tumekuja kufanya nini, vitu kama hizo.
Hapana, iko na shida Jea.
Yes.
Kwanza kitu ya kwanza mimi nataka namwambia nyinyi, Jea ametoa amri sisi nawekesha lunch.
Yes.
Kwa hivyo akitoka hapa naenda nyumbani akiwa ameshiba.
Kabisa kabisa.
Asante sana Jea. Mr. Jea, sisi kama Nduthi Genje unachua hii meeting alikuwa fanyike chana, lakini akapostpone mpaka leo.
Yes. Yes.
So mimi atapitia nyinyi tu, atapatia nyinyi summary. Shauri wewe nasema sina peleka hii meeting faster.
Yes.
Summary ya ile kitu sisi alifanya last week. Mr. Jer, kitu sisi alikuwa ameagree, tulisema ile pesa ile wakati kwa ile savings yetu, hii pesa yetu ile kiwango ikipita, sisi nakucha nafanya makutano.
Yes.
Alafu hii makutano ya leo itakuwa strictly about investment.
Yes.
Bali sisi ataweka pesa yetu. Vile Jea wewe aliambia sisi last week, alipatia kila mtu assignment, anaenda nyumbani yake na piga research.
Yes.
Nadhani leo kila mtu nakushakucha hapa na research yake, alafu sisi nawekelea juu ya meza. Naangalia, naweka kichungi na pima ile research mazuri, sisi ile pesa yetu nawekelea.
Yes. Hapo ndio tunawekelea.
Yes, Jea.
Sasa bila kupoteza wakati, umesikia secretary kitu amesema. Sasa ni wakati wa kuwekelea ideas. Na tafadhali tafadhali, I hope mmefanya investigation mzuri ya at least my ideas, sababu tunataka ideas crazy crazy ideas mzuri.
Research.
Mahali tukiwekelea pesa tutarudisha double ama thrice, si ndio? Sasa tutaaja na wapi? Tuaje na secretary. Aja na secretary ndio sasa tukuje hivi.
Unajua je, umesema tuanze na mimi.
Yes.
Idea yangu ni mazuri, labda inaweza ishia Basatori.
Yeah.
Sasa Jer, mimi alipiga research yangu vizuri sana.
Yes.
Ashika kalamu. Mimi alipiga research yangu mazuri sana.
Yes.
Nikaona saizi unajua ukame na kushaisha.
Yes.
Mavua naanza kunyesha. Sasa mimi ile kitu alikuwa nafikiria, sisi saizi naenda huko kwetu nyumbani, nanunua matoto ya ngamia nyingi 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 nyingi.
Yes.
Alafu nakulisha kama mwezi 5 mwezi 6, na ngamia akikuwa kubwa sisi nauza bei double.
Hapana. Nimekataa, hapana.
Kila siku
Unakumbuka last year tulifanya hivyo tu. Tukampatia pesa akaenda kanunua ngamia.
Yes.
Wow, alipeleka. Hazikumaliza hata miezi 3 zikakufa.
Kidogo kidogo, kwanza ni wewe ulituletea ripoti ya ngamia zimekufa. Unajua bado hata tujai kuwa chua kama hata ni kukufa zilikufa Ama hata uliuza.
Ama alikula. Ulikula.
Hapana, wewe ninakuambiaga Fara, tafadhali fikiria idea outside ngamia. Sio kila saa ni mambo na ngamia.
Hizi itabebwa na maji. Alichemsha ngamia akakula.
Hapana, sasa kama saizi ile mtu mimi na deal na yeye, ngamia yake kuna ile mbegu ya kuzaa twins.
Hapana.
Hapana.
Maji.
Tuendelee Hiyo venye kulingana na sauti za watu hiyo hatuwezi Haturudi Misri, haturudi Misri.
Pesa yangu ilipotea. Pesa yangu
Tuendelee, tuendelee.
Secretary anatubeba. Kwani sisi ni ngamia?
Sasa mimi nilienda nikazunguka nikapata kila Saturday watoto wanakutanaga pale kwa ile uwanja ya hapa juu, unaijua? Sasa hapo tunaweza tuweke bouncing castle, alafu tuchore watoto ile map ya Kenya, si unajua?
Unajua kwa nini unaambiwa uko na utoto mingi? Sasa ni hii sasa.
Huyu hata akili yake ina bounce.
Hapana.
Wewe hata akili ina bounce. Wewe hauko sawa.
Hiyo ni mzuri.
Bouncing castle.
Bouncing castle watoto wanajibamba.
Ngoja kidogo niambie, tutakuwa tunatengeneza aje pesa na bouncing castle?
Sasa watoto wana shida kwa nyumba, wanaboeka huko.
Watoto sasa hivi wako shule.
Na wako shule.
Naongelea Saturday.
Ama utaenda kubounce kila siku.
Sasa tutakuwa tunafungua kazi Saturday peke yake.
Hiyo akili ndio unaendesha nayo pikipiki.
Angalia bwana. Unaona wakikuja hiyo Saturday, tutapata pesa mingi kwa sababu
Tuendelee, next idea.
Bwana Chairman, asante sana kwa hii fursa.
Yes.
Mimi kama mwana Nduthi Genje, nimezunguka hapa nikiendesha pikipiki yangu, nikaona kuna vijana wengi sana wametulia tu mahali wanakula chapo.
Yes.
Mbona tusiweke base ya jaba kadhaa tu?
Shikilia. Shikilia.
Tuwasupplyie jaba.
Watu kama hao ndio tunataka.
Energy drink.
Mkombero.
Alafu unasema ati nafikiria vibaya.
Mkombero. Mimi napenda. Bwana Chair.
Bwana Chair, hiyo idea ni jua sana.
I support. I second you.
Sasa mimi pia hatutaki pia biashara ya kuvuja family. Unajua Unajua jaba inaua.
Family gani? Inaua nini?
Jaba ni cash crop.
Inaua.
Nini? Tunasaidia uchumi wa nchi.
Mzee anaanguka bwana.
Bwana Chair. Bwana Chair. Nyinyi mnajua starehe ya jaba?
Hapana.
Mnajua starehe ya luta na upepo?
Jaba inaangusha Jaba inaangusha.
Wewe unakulanga jaba? Inaangusha nini? Wewe sasa una nimekaa nimeangusha nini?
Familia itapatikana.
Familia gani?
Familia ipatikani bwana.
Mimi na watoto wanne.
Secretary yako na kitu sema.
Hapo kwa jaba mimi ako neutral. Mimi ako neutral.
Hapana, jaba.
Aluta kibrit, aluta na upepo.
Watu watu wanasupport jaba ni wangapi?
Kichwa kama teke. Mimi.
Ah, tunakataa.
Mimi hata niko 3 in 1.
Hiyo jaba ni watu wawili. Tuendelee.
Sasa mimi bwana chairman, mimi nimekaa hivi. Unaona hapo mahali tunawekanga nduthi zetu. Kuna wazee na kuna klabu. Unaona? Sasa mimi nilikuwa naona tukaanza kuuza supu hapo. Hiyo inaweza kuwa mzuri kwa sababu
Wapi bwana Chair?
Mlituletea nani sasa?
Hao watu watakuwa wanatoka huko ndani, wanakuja wananunua supu.
Sasa watakunywa supu ama wakunywe
Na ni kila siku.
Watakunywa pombe ama
watakunywa gani?
Wewe uli qualify aje kuingia kwa hii sako? Na wewe hapana iko na akili.
Unalipia mwenzako. Unaenda uharibu.
Kwa hii sasa.
Supu.
Si anabeba supu hata anapelekea watu.
Haya hapana.
Unaharibu biashara ya wenyewe bwana.
Kidogo tusikizane hapa tafadhali. Let's be creative. Tukue na ideas creative, ideas zitatutengenezea pesa, ideas zitatupea pesa.
Watu kama ndio wanaangusha.
Sasa utaweka, wewe niambie vizuri, umeulizwa hapa, utaweka aje biashara ya supu karibu na klabu? Mtu ataenda kukunywa bia ama atakunywa supu?
Unaharibu biashara ya mwenye
Huyu sasa bwana Chair, huyu sasa akili yake ni liquid.
Watoto ni wengi na wasichana pia ni wengi. Mnajua hiyo. Kwa hiyo tuko sawa mpaka hapo. Sasa mimi naona bwana chairman, mbona tusiweke ice cream?
Bas. Hiyo sasa.
Hao watu watajaa hapa.
Alafu mnasema niko na utoto. Hii ni utoto sasa.
Hapana, hapana, hakuna ice cream sinaweka hapa.
Juzi kumetangazwa na hawa Kenya Meteorology
Chairman,
wakasema ya kwamba cyclo inakuja. Cyclo
Cyclothology hiyo.
Encyclopedia.
Inakuja. Alafu sasa wewe tena unataka tuweke ice cream na bado
Mchana.
Mwambie
Inakuja usiku
imewaka.
Tumia Barikiwa hapa juu.
Hiyo chama hapana.
Tuendelee, niliwaambia mkuje na creative ideas, but ideas mnatoa hapa sidhani kama zitatutengenezea pesa.
Hiyo iko na pesa.
Bwana Chair. Sasa mimi yangu na yangu najua itasaidia. Idea yangu ni tuende mali kama huko Kisii, unaona huko Keroka, Nyaribari Chache, Nyaribari Mwingi huko. Tuchukue wasichana, tuwalete wasichana wa kazi. So mtu akitaka msichana wa kazi, akipiga simu tunaweka namba pale, tuna post mali kwa ukuta. Akitaka msichana wa kazi, simu wa kuosha nini, kufua na kuosha peke yake, hiyo ingine
Yaani sisi tunakuwa supply.
In short tuna supply wasichana wa kazi.
Sasa ideas zimeanza kutoka. Hii sasa ni idea.
Sisi akitoa pesa yetu na import wasichana, alafu naleta sisi nalipia wa nyumba, alafu sisi nalipia chakula, alafu sisi na supply. Hii Nduthi Genje Sacco natengeneza pesa
aje? Tuambieni aje.
Sasa
Swali lingine bwana chairman.
Iko hivi.
Hao wasichana umewaleta wakikataliwa.
Waangalie sura. Si ni wasichana wa kazi.
Wewe usiangalie tu ati
Sura hata mbuzi iko nayo. Ni msichana wa kazi. Alafu kwanza wako na macho.
Hapo hiyo ni idea, ni wakati wana support.
Hiyo ni mzuri.
Nilikuwa nimeanza
Hamtaki wasichana.
Hao ni watu watatu.
Hamtaki
Haya, tukimalizia na mimi. Sasa mimi nayo niko na idea mzuri sana. Unajua nimekuwa nikiangalia nimekaa chini sana nikaifikiria. Nikaona ni biashara pia tunaweza tengeneza nayo pesa sana. Na ni biashara watu wengi wanaiogopa. Watu wapendi kufanya. Sasa kama hii area yote ukitoka huko hiyo barabara mzima hivi kukuja mpaka huko chini, hakuna mtu anafanya hiyo biashara. Hii barabara ni makao tu zimejaa. Sasa watu wanaenda nyumbani sana.
Nyumbani kwa
Nyumbani. Pale pazuri. Watu wanaenda sana.
Kwa baba.
Sasa Mimi niko na hii idea. Unaona hii uwanja iko pale juu, hata nilikuwa nimeugogea na mwenyewe. Hii uwanja iko hapa juu tunaweza tengeneza kakitu tu ka structure tu kama mabati, alafu tuanze kutengeneza coffin.
Laana.
Maombi yako ni gani, chairman?
Wewe una nia gani?
Wewe nataka sina kufa, alafu wewe naridi pesa yetu.
Maombi yako ni gani?
Nimeona tutakima.
Mimi naangalia biashara ya kutengeneza pesa. Ni sawa kama mtaki, haina shida.
Hiyo tumekataa.
It is okay, ni sawa.
Ulifika kuwa chairman.
Hawezi tu
Ni sawa, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Hawezi tu watu. Hata pesa ndio hiyo imeingia.
Wewe patia treasurer, patia treasurer kiti.
Hata pesa ndio hiyo.
Patia treasurer kiti.
Account iko nono.
Wacha kupita pita nyuma yangu.
Unapita nyuma ya wanaume wewe.
Karibu, karibu sana treasurer. Tulisema tuendeleage, wewe utatupata tukiendelea. Si unajua kuna mahali tulikuwa tumekutuma. I hope sasa umekuja na ripoti.
Toa kofia wewe.
Nasema naona ndio maana
Kofia.
Poleni.
Tumia akili kama
Huyu ndio mna
Sasa
Haya, tuendelee.
Poleni nimechelewa.
Okay.
Watu yangu. Nimepata solution ya ile crisis tulikuwa nayo. Identity, watu yangu. Tuko kwa biashara gani ya transport, si ndio? Mbona tusiekelee biashara ya nganya, watu yangu? Matri, watu yangu.
Okay.
Na nikiwaambia story ya identity, yani nimecheki mtaa buda, tunaweza enda tushike matri second hand.
Yes.
Sisi iko hapa nje. Eh? Hapa hatuwezi kosa kegonyi.
Ngoja, ngoja, wacha amalize.
Hapa hatuwezi kosa kegonyi. Hii nganya tuipeleke mtaa inaitwa nini?
Identity.
Identity. Tumesema identity nini? Quality, performance, durability, watu yangu.
Okay.
Tukipeleka hii nganya kule, iende ibomolewe.
Yes.
Ipigwe bodi moja mbichi. Figa namba 8 mtu yangu ukiangalia hivi wala la. Sijui kama unanipata mtu yangu. Sasa wale wasee wako na offers poa poa sana.
Okay.
Unacheki?
Hapo sana ndio nilikuwa nangoja.
Pale Identity Buda wanafanya body fabrications.
Body fabrication.
Unacheki eh? Wale ni kama mapimp msee. Lakini sasa wale ni mapimp wa magari mtu yangu. Wana pimp manganya, ma water boas, matipa, wana pimp ma exhauster. Sijui kama unanipata.
Ni mimi nimewasikiza vizuri venye mmeongea nyinyi wote. Lakini kuna kitu mna assume hapa. Kuna kitu muongelelei. Payment plan ya Identity iko aje?
Ganzi hata si shida. I was kisi tunaweza kaekelea hata 50%. Ka deposit.
Okay.
Unacheki eh? Tunaweza ekelea chwani peke yake. Hiyo ni kuanza.
50%.
Alafu wale majamaa tunawapatia between 30 to 45 days maximum.
Alafu gari yetu itakuwa imeicha.
Tukiingia pale, gari inatoka ikitoka moshi mtu yangu.
Hiyo inaitwa identity hiyo. Sisi nataka kujua kama hawa nanipa sisi warranty ama hawa bana nipa sisi warranty.
Sasa hawa Identity wanapatiana kitu inaitwa comprehensive warranty ya 2 years. Miaka mbili.
Explain hiyo.
Wacha niwaambie wajanja. Hakuna kampuni ingine Kenya. Fabricators wengine wanapatiana warranty ya miaka 2. Hiyo ni kumaanisha for 2 years. Inganya ikienda ilete noma kwa rodi, tunairudisha jikoni bila hata kutoa hata shilingi.
Yes. Hata tulipi hata
Haya.
Hiyo tuko sawa.
Sijui kama nimekujibu. Sijui kama nimekujibu buda. Nimekujibu?
Swali ya mwisho tukimalizia. Sasa wanadili tu na gari mzee ama bado wanadili na mpya?
Aya, zero mileage. Kama imesukumwa mileage sana, kama imesukumwa mileage kama kurudi church. Yaani ni vile tu wewe unadai.
Kwa hivyo wanadili na gari zote.
Ni vile tu wewe unadai.
Sisi naweza nunua gari kutoka kwao.
Kutoka kwao.
Tunaweza
Wanauza pia gari.
Je, mbona sisi asinunue kitu mpya?
Twende tu huko tununue, watuundie, watutolee kiwa tu venye
Tusinunue mzee.
Tusinunue mzee.
Wacha tuchukue mpya.
Mzee itasumbua.
Wacha niwaambie.
Watu watesi.
Tukinunua hiyo ndai, hiyo matri, kuna kitu tutakuwa tumejipea kama sacco. Identity.
Ah, kabisa.
Ndio chama.